Hata ile aya ya 21. Tumepata wote? Tumepata wote? Neno la Mungu linasema mstari wa 26 mpaka 31. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa hakusita, akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake. Na Bwana hebu soma wote pale, hebu soma pale. Bwana akafanyaje? Akawakukutia. Swali cha Biblia hicho. Akawakukutia mbali. Hao nani? Hao nani? Sema kwa nguvu, hao nani? Kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi. Hata jeshi lote la Farao liliingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Oh, ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Ndivyo Bwana anavyokwenda kukuokoa leo mikononi mwa adui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Utawaona adui zako, utawaona adui zako wakiteketea.
Amen.
Utawaona adui zako wakiteketea. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya, yani Mungu Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Wale wanaoandika, jifunze sana unapokuja kanisani, utaweza kuwa na kumbukumbu ya kila kitu. Beba dayari yako, beba notebook yako, beba kalamu yako, unaandika vitu hivi vinapotoka madhabahuni, unaviandika, vitakusaidia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Vitakusaidia kwenye maisha yako, vitakusaidia kwenye maisha yako. Kama sio leo, vitakusaidia kesho, na wakati mwingine unaweza ukavitafuta usivione. Ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza hapa, washirika wa Mafia na dunia nzima mnaonisikiliza kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube, tunataka tujifunze ujumbe unaosema Bwana avuke ng'ambo pamoja na wewe. Bwana avuke ng'ambo pamoja na wewe. Huo ndio ujumbe tunahitaji kutafakari leo. Bwana avuke ng'ambo pamoja na wewe. Ndugu zangu, somo hili ambalo tumelisoma, tuzungumze kama familia. Hebu turudi Misri. Twende Misri. Tukaone wenzetu Misri. Bahati nzuri ninapozungumza habari ya Misri, nimefika na nimekanyaga. Na nimeona hata yale mapiramidi. Nimeona. Kwenda mpaka pale ambapo Yesu aliambiwa kimbilie, atakuuawa na Herode, nikapaona. Mungu alipopanga mpango wa kumwokoa taifa la Israeli, alimtuma nani? Alimtuma nani? Musa. Mungu alipopanga mpango wa kumwokoa mwanadamu hapa duniani, alimtuma nani? Yesu. Alimtuma Yesu. Ndugu zangu wapendwa, tunaona Mungu Israeli kutoka Misri kwa mkono wake, kwa kupitia Musa. Wamefika mpaka pale bahari, bahari ya Shamu. Bahati nzuri tumefika mpaka pale bahari ya Shamu, tumepakanyaga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio shida ya ibada ya mchana. Ndio shida ya ibada ya mchana. Watu wengi wanapenda kulala kwa sababu wakishakunywa na chai wanapenda kulala. Kwa hiyo wana wa Israeli wako pale kwenye bahari, wanapoangalia mbele wanakuta bahari, bahari ambayo haina mwisho. Bahati nzuri tukizungumza hapa watu wa Mafia tunaelewa habari ya bahari, tunaielewa, tunaelewa. Ungezungumza na watu wa Njombe hawaelewi, lakini ukizungumza na watu wa Mafia wanaelewa bahari, bahari ilivyo na mambo mengi. Sasa wana wa Israeli wametoka Misri mkuku mkuku, na Musa amewaambia jamani, tunakwenda Kanaani. Kawaambia kabisa tunakwenda Kanaani. Walipofika bahari ya Shamu pale, mbele hakuna njia, nyuma kuna maadui. Mbele kuna bahari, nyuma kuna maadui. Jifunze hilo kwenye maisha yako, jifunze hilo. Usisahau kujifunza hilo. Mbele kuna bahari, nyuma kuna maadui. Wamefika pale, wanaangalia nyuma, wanakuta Farao ametuma jeshi la farasi na maskari na maakida, wanakuja, vumbi linakuja, wanakuja kuangamiza, wanakuja kuangamiza. Wana wa Israeli wanageuka nyuma, wanakuta jeshi kubwa linakuja linawakaribia. Wakiangalia mbele kuna bahari, tunavukaje hapa? Tunavukaje? Ndipo wakamgeukia Musa, wakamwambia, wewe kibabu, wewe kimbelembele chako cha kututoa sisi kule Misri, hicho ni kimbelembele chako. Yaani hivi kweli kimbelembele chako leo kinatufanya sisi tuje tufie hapa? Tulikwambia we mzee, huwezi haya mambo, huyawezi haya. Haya mambo yana wenyewe. Huyawezi haya mambo. Umetutoa kule kimbelembele chako, umetutoa kule kwamba unatupeleka nchi ya Kanaani. Unatupeleka nchi ya Kanaani. Sasa tunataka kufia hapa. Umeona majeshi yanayokuja na mbele tunavukaje sasa? Huku mbele kuna bahari. Amen.